Idadi ya watu walioangamizwa na mafuriko imefikia 130. Maiti za watu wanne waliofariki katika mto Enziu takriban wiki 3 zilizopita zimepatikana zikiwa ndani ya gari walimokuwa wakati wa mkasa huo. Tumekuandalia mkusanyiko wa taarifa kuhusu athari za mafuriko sehemu mbalimbali nchini.
Majonzi katika ufuo wa mto Enziu. Jamaa na marafiki wamegubikwa na huzuni baada ya miili wa wapendwa wao kuondolewa mtoni takriban wiki 3 baada ya wao kuzama. Wanne hao walikuwa katika safari ya kwenda mazishi katika eneo la Nuu kutoka Nairobi. Gari lao aina ya Probox lilisombwa na maji katika mto huu Aprili 16 mwaka huu. Baada ya siku 23 za msako, miili yao ilipatikana futi 6 chini ya mto huu, bado ikiwa ndani ya gari walimokuwa wakisafiria. Kwa mujibu wa OCPD wa eneo hilo Paul Munene, shughuli yenyewe ilikumbwa na changamoto kwa ajili ya ukosefu wa vifaa hitajika katika shughuli hiyo. Katika kaunti ya Kajiado hali ni sawia, wakazi hapa wakijikusanya kando ya bwawa la Kiserian kushuhudia kuondolewa kwa mwili wa Mama Hana Gathoni aliyekufa maji Alhamisi usiku alipoteleza na kubebwa na maji ya mafuriko katika eneo hilo la Kiserian. Kwa mujibu wa mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje, walilazimika kuomba msaada wa vifaa vya uokoaji kutoka kaunti ya Kiambu.
Wamekuja for the last 3 days, walikuwa wanang'ang'ana kutafuta mwili pahali iko, na tukajaribu kuleta na ile boti yao. Wamezunguka na hiyo boti yao hapa na wakaweza kutoa mwili leo siku ya tatu.
Aidha, wakazi wa eneo la Kiserian na Rongai leo hii walifanya maandamano ili kulalamikia hali mbovu ya barabara na madaraja katika eneo hilo. Wakazi hao wanailaumu serikali ya kaunti kwa kufeli kujenga miundo misingi ifaayo baada ya watu watano kufa maji Jumamosi usiku walipokuwa wakijaribu kuvuka daraja la Fatima katika eneo la Kandisi.
You can see this is Magadi Road, a major inter-county road linking Nairobi to Kajiado, going all the way to Magadi town. Yet, you can see how narrow it is. The bridges are not bridges, they're actually culverts. We call them death traps because every rainy season we lose lives on these roads.
Na huko Mombasa, mali ya thamani isiyojulikana ilisalia katika bandari ya Mombasa baada ya mafuriko kuzonga eneo hilo na kufanya barabara kutopitika kabisa. Kukwama kwa mizigo hiyo yamkini kunaashiria kusitishwa kwa biashara ya mahuruji na maduhuli. Sikio la kufa halisikii dawa, huku mvua kubwa ikitabiriwa kuendelea kunyesha kote nchini. Swala tata ni je, serikali imejifunza yepi kuhusiana na mkasa huu na ni mikakati ipi itawekwa ili angalau kuzuia kupoteza maisha na mali ya watu? Laura Otieno, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kajiado.